Ni sikio la kufa. Sasa turudi kwenye pointi za kisiasa. CCM na mapolisi wao ndio wauaji. Hatuna haja ya kutafuta muuaji, hatuna haja ya kutafuta mchawi ni nani. CCM na mapolisi yao ndio wauaji. Haya mambo yanatokea, naamini rais huyo so called rais ambaye sio rais wetu, lakini kwa sababu ndo anajiita rais, anapita huko anajiita rais. Haya mambo yanatokea, naamini yeye anakuwa na daily briefing, watu wanaompa habari ambazo zinatokea kwenye taifa, daily briefing. Naamini amepata daily briefing ya huu mwili ambao umepatwa hauna kichwa, lakini ameamua asongee lolote, yeye aongelee kuchapa watu. Bunge lenu hilo ambayo watu wanapokea mamilioni ya pesa wako pale, ambao hawajachaguliwa na mtu, lakini wanapokea, wanalipwa hela zetu, wako pale. Hamna mtu aliyeona kwamba maisha ya Mtanzania mmoja ni ya muhimu, hata waongelee hili swala la mtu kukatwa kichwa. No, wao wanaendelea, mama anaupiga mwingi. Hamna rais kama huyu aliyewahi kutokea Tanzania. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, bila sisi wenyewe kulipigania, hii ni swala la Kitanganyika, ndugu zangu wa Tanganyika, bila sisi wenyewe kulipigania taifa letu kwa damu na machozi, sio kwa maneno tu, bila sisi wenyewe kupigana bruto kama hao wanavyotufanya sisi, then tutakuwa tunachinjwa kila siku kama kuku. Kwa sababu hata kuku akichinjwa anakuwa na heshima, yani unamshika, unafanyaje, yani unamkimbiza kidogo. Sisi wanatukamata tu kifala yani. Hata kuku yani ana afadhali, yani wanatuchinja kama sisimizi yani. Tutakuwa tunauliwa kama sisimizi yani, ndo maana yake. Kwa hiyo ni jukumu letu kuamua tu hili taifa tunataka nini litokee, na lazima tuwatoe kwa maandamano, lazima tuwatoe kwa nguvu. Hamna meza ya mazungumzo, hamna meza sijui ya majadiliano, hamna meza ya mapatano, hamna meza ya mahaba ambayo itakwenda kuliponya hili taifa, ambayo itakwenda kuwatoa hawa watu. No, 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 haiwezekani hata siku moja, haiwezekani. Kuwatoa ni kuwatoa kwa nguvu, kwa sababu haiwezekani. Tumepokea hizi ripoti juzi tu, juzi tu. Okay, wame downplay yale matukio yote yaliyotokea ya uuaji. Wame downplay vizuri sana. Okay, wamefanya walivyofanya, wameyadogodesha walivyotaka kuyadogodesha. Juzi tumepokea, okay, taifa linahitaji sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Leo hii tunapokea miili, leo hii watu wa bado wanaendelea kutekwa, alafu mtu aje akwambie eti tunaweza kubadilisha haya mambo kwa mazungumzo. Aya, tutakuwa tunaota. Tutakuwa tunaota. Yaani tutakuwa tunaota. Na hao mazungumzo tunaenda kuzungumza na nani wakati hao wauaji ndo hawa hawa? Yaani tukazungumze na muuaji. Tumeona wapi? Tumeona wapi? Haiwezekani. Lazima, lazima, lazima kwa nguvu na nguvu ya umma, maandamano ya nguvu ya force ya kutoa CCM madarakani ndio itakayotutoa. Nyie watumishi wa umma ambao mnatumika kila siku, sijui walimu, kwa sababu walimu ndo wanatumika sana vibaya sana huko kwenye nanilio halmashauri, sijui walimu, manesi, sijui manini, nyie ambao mnatumika kwenda kuwalalisha hawa watu, naomba niwaulize, juzi Zanzibar wao wameongezewa mishahara, nyie huku kwenu mmefanywa nini? Mmetumika kama toilet paper juzi kwenye nani majukwaa, wamewaahidi wataongezea mishahara sijui ni nini. Leo hao wamekuja wamewapa story tu. Mpo tu mnatumika, wakija huko kwenye mikoa yenu, wakija huko kwenye wilaya zenu, wakija huko kwenye majimbo yenu, nyie ndo mnapandishwa kwenye malori muende mkajaze haya maeneo yao. Kwani mkigoma kupanda hayo malori mkakaa nyumbani kwenu, watawafanyaje? Watawafanyaje? Watakuja wawabebe kwa nguvu, wawachape viboko kwamba twendeni kwa Samia.
Wanawatishia watawafukuza kazi, wanaweza wakafukuza kazi walimu wote wilaya nzima. Au ni uoga tu mnawapa hawa watu nguvu ambazo hawana? Wanaweza wakafukuza wafanyakazi halmashauri nzima, wakaja wakaajiri halmashauri mpya. Mbona tunakuwa hatujui nguvu zetu zikoje? Haya, mmetumika watumishi wa umma. Zanzibar sasa hivi wameongezewa mishahara kimo cha chini 500,000. Nyie huko bara mnafanya nini? Tanganyika mko nini? Nyie mnauliwa, mnatumika, mnatukana, mnaitwa nguchiro, mnafanywa lolote. Na wakiwaita mnapanda kwenye malori yao, mnaenda, mnaangushwa, mnafanya chochote kama wapumbavu, kama wapumbavu, kama wajinga. Wanatupelekesha wanavyotupelekesha na hawajali, yani hawatuthamini kabisa. We need to wake up.
Kaka, naweza pata neno, sijui naweza nikao.
We need to wake up.
Naomba neno.
Taifa halibadilishwi na mtu mwingine. Taifa halibadilishwi na ICC.
Ngoja amaliza kuongea huyo kaka. Nasikia anaongea wewe.
Namalizia.
Ndio.
Namalizia. Taifa halibadilishwi na ICC. Taifa halibadilishwi na Wakenya. Taifa halibadilishwi na nani? Taifa linabadilishwa na sisi. ICC inakuja tu as additional, yani kama inakuja tu baada. Sisi tukikaa kimya tukitegemea sijui mashirika ya nje, sijui mashirika ya nani aje yatubadilishie, ndugu zangu, tutapiga kelele hapa miaka mingine 60. Nuru, naomba niishie kwa hapa sasa hivi. Asante.
Eva, shukran sana.
Okay.
Ninaomba watu 320, naombeni jamani, jamani, watu wote sidhani kama mmemfollow Eva. Moja, mbili, tatu, naombeni ambao hujamfollow, naombeni mfollow ni afike 200.
Jamaa hivyo tumfollow. Mtu akiongea kitu kia maana jamii tumfollow. Si bote kwa jumla. Okay.
No, hata kama ongee, hata kama ni nani, ila madam ni mwanaharakati. Follow mtu. Eti anaongea ati maana.
Okay, tumfollow si bote. Ngoja na mimi nimfollow kwanza. Mpatie follow. Okay. Mwingine waingie.
Tanzanite umesema unanyamaza tu. Nchi yetu au kifo.
Ah.
Jeje, what's up my sister? How you doing? You good?
Okay, sawa brother, naweza nikaingia neno na mimi nikiingilia pale kama unaweza nipatia ruhusa sijui au kuna mwingine alitangulia mbele anaweza kuingia sasa.
Subiri kwanza kwa sababu kuna watu umewakuta hapa kaka. Kwa hiyo tunafuata
Ah, okay.
Naongea tu, nafasi ikipatikana
utaratibu ya.
Ah, sawa.
nitaongea.
Naam.
Okay, mwingine aingie. Mwenye alikuwa mbele aingie, hakuna tatizo. Sio shida.
Au,
Nitaongea huyo kaka, nitaongea baada yake.
okay sawa.
Ah,
Officer karibu.
sasa asante. Okay, so sisi uongozi wenye huko kwanza tuujue jumla kirasmi kitanzania kwa kila kitu gisi tulivyo tuko tunapanga tukienda kidiplomasia gisi tukipatia mfano kama vile ya ndugu yetu gisi vita ya Kongo ilianzaka kama vile ya Tanzania gisi inaanza, watu wakaanza fanya vitu vyao, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, na sisi tukapinga. Okay, kiupande wangu mimi naongea chama cha Chadema, siongei chama cha CCM. Juu mimi siko CCM na siwezi kuwa CCM. Mtu alipotea sijui mahali alipo, haitakuwa kama maisha yangu. Alipotea, alipotea.
Umenyamazisha ili watu wakae kimya.
Ah, samani kaka, naongea ni umoja umoja kaka, ulimaliza tukupatia muda na sisi.
Mbona umekata mzuka alafu watu wako kimya?
Eva unasema?
Unasema aje kaka?
Nyamazisha alafu watu wako kimya. Mbona umekata mzuka mapema hivyo? Alafu watu wako kimya.
Ah, no sijakukata. Nani wala sijakukata. Kuna mtu alikukata?
Sikia kama umeniintervene.
No, sio mimi ambayo nilikuwa naongea. Sio mimi nilikwambia unyama. Nani kuna mtu alikuwa anaongea. Umsikii mtu akiongea hapo sasa hivi?
No, simsikii mtu mwenye yeyote akiongea.
Hebu shuka hapo upande. Wewe usikii mtu akiongea Eva?
Eh, kaka unanisikia? Anasikia?
Ah, maskini Eva alikuwa anajua labda mimi labda ndo nilimwambia alikuwa anasikii mimi ndo officer ndo nimeongea.
Oh, yeah. Yeah, yuko hapo.
Wewe ulikuwa unamsikia Eva akiongea?
Yeah, mimi nilikuwa namsikia. Anarudi, mwambie arudi, ajaribu kurudi tena tusikie. Hebu jaribu kwanza kidogo.
Wewe umemkatisha mgeni wetu wewe ujue.
Karibu kaka, hebu jaribu tena kidogo tafadhali.
Alafu sio kaka huyo, huyo ni dada wewe. Maana hujasikia sauti ya kike mwanangu. Wewe vipi wewe? Usikiagi sauti za kike wewe?
Ah, aliyekuwa naongea ni kama kaka, so aliingia ya pili kama dada, so ndio sielewi wananichangana.
Wewe vipi bwana?
Hebu karibu.
Wewe ni Mtanzania?
Samani,
Wewe ni Mtanzania kweli?
mimi ni Mtanzania, nitoka Tanzania zamani, kitambo kitambo sana, kwa muda mrefu sana. Mimi nitoka Tanzania mwaka 2010, lakini wazazi wangu wote wanaishi pale, so nitoka Tanzania ningali kijana mdogo.
Eva, hebu ngoja kwanza. Ngoja bamutu bakongo. Bamutu ba associate nanga msubiri kwanza. Eva unasikia?
Ah, nikusema hivi kaka, hebu nielewe. Ah, nakufundisha tu.
Kwa ajili ya ku
Okay, hebu nikwambie kitu kimoja. Babangu mimi ni Mtanzania, mamangu Mkongo.
Dah, kaka, mimi sina muda huo basi nani wa kwanza kupiga hizo story tena kaka, mbona hutaki kunielewa? Siko sawa leo ndugu yangu. Hicho kitu nataka uelewe. Siko sawa kabisa kabisa, nimevurugwa leo kaka. Kileta stories zingine ambazo naona kabisa zina mrengo wa nani, hatutaelewana. Mbona ni simple tu information umepewa. Nataka kuelewa. Eva, Nuru ngoja akufundisha. Hapana, muda wa kufundishana umeisha. Sio muda wa kufundishana. Mimi sijaleta mambo ya ubaguzi wala nini. Eva,
Nimemaliza. Nilikuwa nasema mzuka, yani ule nikata mzuka alafu nikawa kimya, ndio maana nika
sio mimi, ni nani? Ni ndugu yetu Junior huyo ndo aliongea huo muda ukadhani ni mimi nimeongea. Sio mimi.
Ah, basi nimemaliza, tuendelee.
Sio mimi ambaye nilikukata, ndio maana nikamwambia aache kwanza umalize. Eti muache ba mtu ba Mkongo. No, yule jamaa sasa kwamba anaenda nje ya topic sasa. Anaenda nje ya topic kabisa, mbali kabisa, ni mbali mbali yao. Alright, Mara karibu. Tanzania tutaniambia unataka kuongea saa ngapi, sawa? Ngoja kwanza, tuna deni karibu.
Naam, naam, naam.
Tuna deni, kuna haki upiganiwa na yeye hajaongea. Wako hapa muda mrefu kweli na hawajaongea. Mara karibu. Mandisa ni aje?
Asante, asante, nashukuru kwa nafasi hii. Shukrani nyote tulioko hapa na pia mnaotusikiliza. Jameni, nchi yetu kweli inaelekea pabaya zaidi, na pia sisi wote ni watazamaji na tunaona madhara yaliyopo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi ndo sehemu kubwa ya kufanya maamuzi na kufanya mageuzi kwenye nchi yetu. Nahisi kuwa sisi sote ni Watanzania tunaona, na pia hata yaliyotukuta kwenye tarehe 29 mwezi wa 10, sisi sote tulikuwa mashuhuda, tuliona watu waliuawa pasina matatizo yoyote, pasina shuruti, watu walipigwa risasi, watoto walipigwa risasi, kila mtu aliona na macho yake. Kwa hiyo sisi ndo wenye kupaza sauti, na sisi ndo wenye maamuzi, na sisi ndo wenye nchi, na sisi ndo wenye madaraka ya kuamua kipi kifanyike kwenye nchi yetu, na sisi ndo wenye majukumu ya kumvika mtu cheo cha kwenda kusimamia uongozi, na sisi ndo wenye mamlaka yote. Hakuna anaye kudanganya kwamba CCM ina mamlaka. Hii mamlaka iliyokuwa nayo imefosi kwa kuua watu, imefosi kwa kufanya hivyo ili isionekane mabaya yake, na hisi mabaya yake ni mengi zaidi kuliko tunavyofikiria sisi. Hao ni wahaini, hao ni wauaji, hao ndo watekaji, hao visa vyote vinavyoonekana kwenye hii nchi ndo wao wanaohusika. Hatuwezi kuficha live. Leo hii mtu aliyekamatwa China na madawa ya kulevya kahukumiwa kinyongo, lakini kwa kuwa aliyekuwepo madarakani ni ndugu yake wa damu, akachukua jukumu la kumuokoa yule mtu. Lakini leo hii tukiongea, huyo mtu kapewa madaraka kwenye nchi. Leo hii ni management na nini, ni mtu ambaye ni ofisi, yuko kwenye ni waziri wa ofisi ya rais, utawala bora na sheria. Hebu niambie rais nani mwenye utawala bora na sheria? Kwa sababu mtu huyo ni jambazi, tunamfahamu kabisa ni jambazi. Huyo mtu ni jambazi, mwizi. Leo hii aiti anaaminika anapewa madaraka, mnyonyaji huyo. Ni mambo mengi, mifano mingi. Tuna bandari imeuzwa, sisi wenyewe hatunufaiki na bandari. Tuna mbuga za wanyama sisi wa Tanzania, lakini hakuna hata siku moja ambayo tuliwahi kusomewa mapato hata kwenye bunge kwamba sasa tuna mapato ya watalii walioingia kwenye nchi yetu. Jameni, tumepata mapato kiasi fulani. Hakuna hizo pesa, wanapiga wanyonyaji, wauaji hao ndo wanaokula bandari, wauaji hao ndo wanaokula. Nchi pekee inayochimba madini ya Tanzanite ni Tanzania. Wakataji wakubwa wa madini na wauzaji wakubwa India.
Lakini hiyo sisi hatuoni, tunaburuzwa tu, tunaburuzwa, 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 lakini hatuoni. Sisi Watanzania tuamke, tarehe 7 mwezi wa 7 ndo siku ya kutetea taifa letu, ndo siku ya kuokoa taifa letu, ndo siku ya kukaa chini sisi sote tukafanya maamuzi ya kubadilisha taifa letu liwe kwenye misingi ya haki na kisheria na katiba iliyo bora, kwenye uongozi ulio kamili kwenye hii nchi. Lakini la sivyo, sisi Watanzania tumepoteza. Tusipofanya maamuzi leo, hakuna siku nyingine tunaweza ukafanya maamuzi. Na hisi sisi Watanzania sijui, yani niseme hatusikii, hatuelewi, hatuoni hata yanayofanyika live. Tarehe 29 watu wamekufa, wengine wamekufa wakiwa kwenye shughuli zao, wengine wamekufa wakiwa wameagizwa madukani, nendeni mkalete chakula japo tujikimu kwa hizi siku ambazo tumewekwa mbaroni. Lakini mtu haoni watu wamekufa. Leo hii tume inakuja na majibu ambayo si sahihi kabisa. Watu waliokufa ni zaidi ya tume iliyotaja majibu yake. Tulitegemea tume inakuja na njia sahihi na maelekezo sahihi kwa ajili ya kuwajibika watu waliofanya matukio. Leo hii inakuja kuficha maovu ili waendelee kuwepo madarakani, waendelee kutunyonya. Yani kuna vitu vingine jameni, sisi Watanzania tuone, tubadilike, tusiwe tunadhani kwamba ni vitu rahisi. Mimi nahisi ukombozi wa nchi sio kitu rahisi, ni sisi wenyewe kuamua kwa nia ya dhati, kwa moyo wa dhati, kuamua sasa tunakwenda kufanya jambo. Mimi nahisi mimi ni mmojawapo, nitakuwepo kwenye hiyo tarehe 27, tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni siku ya Sabasaba, ili tujumuike pamoja tuliokoe taifa letu kutoka kwa wanyonyaji. Hao ndo wahuni. Leo hii mimi sio Chadema, sio CCM. Leo hii nikikwambia Lissu kaongea mambo mazuri sana kwenye hii nchi ya kuiokoa nchi, lakini leo hii kapewa uhaini. Kisa nini? Yule anayeongea ukweli, yule anayesimama kuitetea taifa, huyo ndo mhaini, mkae mkijua hivyo. Lakini yule ambaye ni mnyonyaji, mporaji, mwizi, jambazi, fisadi, huyo ndo yuko safi kwenye hii nchi, na ndo hatua tulionayo kwenye hii nchi. Kwa hiyo yule ambaye anayeongea ukweli, anayetetea haki, anayetetea wajibu wa sheria, anayetetea sheria ikae kwenye misingi yake, binadamu wasinyanyaswe, wananchi wote wapate haki wanazostahili, huyo ndo anayeonekana ni mhaini. Lakini yule mwenye matukio ya ajabu, mwizi, jambazi, sijui nini, huyo sio mhaini. Lakini mimi nashukuru Watanzania tunaitikia, Watanzania tunauelewa. Mimi nachowasihi, nachowaomba, tuweni macho, taifa letu linakwenda kuangamia, sisi liko mikononi mwetu. Hakuna, yani mimi nahisi hao ni wahaini tu, wahaini. Yani mimi nawaita wahaini, yani serikali ambayo haina ruksa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo nia tunayo na uwezo tunao wa kuing'oa hii serikali ambayo sisi kiukweli haitupendezi. Hakuna mwenye mamlaka ya kuweka hii serikali kwenye mamlaka. Hii imejitwalia tu, ni sawa na kumpiga mtu alafu wewe unasema umeshinda. Unampiga mtu ambaye hana silaha, unampiga kwa silaha, unampiga mtu risasi eti wewe ni mshindi. Hakuna ushindi wowote wa namna hiyo. Mtu ambaye hana silaha, wewe unamforce kwa silaha. Mtu anaye yani anakuchapa kwa maneno tu, unanyoka, alafu wewe unatishia kumpiga kwa silaha. Kweli hii nchi tulipofikia, jamani, ni pabaya sana. Mi nahisi sisi wote tulioko hapa, sisi ni mashuhuda kabisa. Hakuna ambacho hakijatokea kwenye nchi. Wetu unaweza ukamdanganya mtu kwamba oh, hawa wanaongea ni sijui wanapenda kutuita wahaini, lakini sisi tutasimamia kweli. Neno langu litaishi. Mimi nitakufa leo ama kesho, lakini neno langu naamini litaishi, kwamba huyu mtu alisema hivi na hii ndo sahihi na huu ndo ukweli. Na mimi naamini kwamba siku itafika na tutalikomboa taifa letu kutoka kwa wahuni. Shukrani, nashukuru. Mambo yangu ni machache sana, lakini nashukuru kwa muda ulionipa.
Nani Mara TV, shukran sana. Follow hizi account kwa dakika 2 tena.
Okay, asante.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa.
Ya. Naomba tupate mtu mwingine wa mwisho alafu nitaende live kwa ajili ya nataka niamke kesho asubuhi kwa ajili ya kuingia mzigoni. Tupate mchangiaji mmoja wa mwisho alafu tutaagana kesho tutaendelea, maana sasa hivi ni saa 6. Tuko hapa kwa sababu tuna machungu. Kwa hiyo ya. Nestori karibu. Mimi ninayo hiyo nani. Rasimu anasema kutucharaza na mkitaka kuisikia. Tutakuja tutasikia kesho brother, kama hautajali.
Kama Nestori hayupo naweza nikaendelea kama Nestori hayupo tayari.
Ah, Sosho karibu. Sosho karibu. Sosho atakuwa ni mchangiaji wetu wa mwisho leo, alafu tutaendelea kesho ndugu zangu.
Ya, asante sana kaka Nuruvas. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia, lakini pia hongera kwa moyo wako huu wa upambanaji, moyo wa kizalendo na moyo wa kukusanya watu katika kulitetea taifa lao la Tanganyika.
Shukran sana.
Lakini pia
Karibu sana.
niwashukuru wachangiaji waliopita, dada Eva Shayo na wengi ambao wameweza kuchangia. Nitaongea tu machache ambayo yanahusu kuhusu taifa letu, japo almost kila kitu kimeshaongelewa na dada Eva Shayo kama ameshamaliza kila kitu. Ni sisi vijana, wanawake, wanaume, wazee na makundi yote kuamka kulitetea taifa lao. Hatuna muda mwingine wa kulikomboa hili taifa kama sio muda huu. Yaani hakutokuwa na muda mwingine kama hatutosimama kwa sasa hivi kusema inatosha, tutoke barabarani au tufanye kile ambacho kinawezekana kulikomboa taifa la Tanganyika. Haya matukio yanaendelea kutokea kila uchwao. Leo utasikia nani ametekwa, huyo amekatwa shingo, utasikia Samia ameongea vitu vya kejeli. Ni mambo mengi ya kuudhi na ni mengi ambayo yanaonyesha sehemu tulipo ni hatari mno. Kwa hiyo tusiposimama inaonyesha ni hali gani au ni sehemu gani ambayo tutakuwepo. Tutakuwa na hali ngumu mno na hatutofikia ile lengo ambayo tunatakiwa kulifikia. Lakini yote hayo yanatokea kwa sababu gani? Yamekuwa yakinifikirisha sana, yani nikiona mtu ametekwa, sawa nitaposti na wengine wataposti kusema free mtu fulani. Lakini kwa nini yanatokea yote hayo? Sometime kuna mambo mawili mimi nafikiriaga sana ambayo ndo yananiumiza. Mengine inawezekana ni jambo ni zuri la kusema huenda jinsi haya matukio yanavyozidi kuwa mengi ni kiashiria cha kuwa ngoma inapolia sana inakaribia kupasuka. Kwa huenda Samia na genge lake wapo karibuni au ni hivi karibuni kutoka, ndio maana wanajipapatua. Kwa hiyo tukikaza tu kidogo ni rahisi sana au ni rahisi sana kuondoka madarakani. Lakini hiyo ndo engo ambayo tunaizungumzia, lakini kuna engo nyingine pia nafikiria aidha ni sisi tumekosa kutimiza wajibu wetu. Ukiona Samia anaweza kusimama hadharani akaongea maneno kama yale, polisi wakachukua initiative za kuteka mtu na kumchinja mtu, wakaendelea kufanya matukio ya ajabu. Huenda hayo yote yanatokea kwa sababu kuna namna fulani hivi sisi wanaharakati na Watanzania tungepaswa kufanya, lakini hatukufanya. Kuna mwanafilosofi mmoja alikuwa anasema maovu yanatendeka si kwa sababu ya uovu wa watu wabaya wanaoyatenda hayo maovu, bali ni kwa sababu ya ukimya ya watu wazuri. Sisi ambao tulitakiwa kufanya jukumu au kufanya kitu kuwajibisha watu waovu, tumekaa kimya. Leo anatekwa mtu wa kwanza, anatekwa mtu wa pili, tunaendelea kukaa kimya. Kesho kutwa atatekwa mwingine, watakuja kwetu ambao tumebaki, tutaendelea kukaa kimya.
Kwa hiyo inamaanisha sisi ndo tunaohalalisha wale waendelee kufanya wanayoyafanya mpaka sasa. Nini kifanyike? Ni sisi tutekeleze wajibu wetu. Pale ambapo tunaona hatujatekeleza wajibu wetu, tuweze kuyafanya, tuweze kutekeleza. Fikiria ni mara ngapi tumekuwa tukisema, ni mara ngapi tumekuwa tukilalamika mtu anapotekwa, ni mara ngapi tumekuwa tukisema kuhusu yaliyotokea mwezi 29 na hamna kilichofanyika. Tumeongea mara nyingi sana. Kwa sasa ilitakiwa ni muda wa kusema, inatendeka. Ametekwa mtu, tunasema aachiliwe na anaachiliwa. Na hiyo haiwezekani hivi hivi, inawezekana tu pale ambapo tutawini nguvu ya umma. Tutakapokusanya maoni, tutakapokusanya sauti za kila mtu, makundi yote, wanaharakati, wanasiasa, wakulima, wanasheria, kila kundi lolote lililopo hapa Tanzania. Iwapo tutawafikia hayo makundi na yote akawa na kauli moja, basi kuna uhakika au kuna uwezekano mkubwa wa kusema kitu na kikatendeka. Tukasema hatumtaki mtu fulani na akaondoka, na tukasema asitekwe mtu fulani au tunamtaka Polepole, tunamtaka mtu fulani na akaachiliwa. We fikiria kipindi cha nyuma alitekwa kiongozi mmoja wa madereva, wakatoa masaa 24, wakasema masaa 24 yakipita asipoachiliwa kiongozi wetu tutafanya mgomo wa madereva wote nchi nzima. Kabla ya masaa 24 walimwachia. Just imagine, ni aspect tu ya madereva hao. Je, tungeunganisha bodaboda, walimu, wafanyabiashara, wajasiriamali na makundi yote ya kijamii, tukawa na kauli moja, sina maana hizo nani utekaji usingekuwepo. Ila kwa sababu nafikiri hatujaamua au hatujafikia ule, hatujatekeleza wajibu wetu. Na hayo yote yanatokea kwa sababu gani? Muda mwingine tumekuwa binafsi, muda mwingine tumekuwa tukiendekeza malumbano ya sisi kwa sisi, na muda mwingine tumekuwa ni watu wa kutokutekeleza yale ambayo tumekuwa tukiyapangiana au tukisemeshana mara kwa mara. Na nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, tufikirie sana kuhusu hili taifa letu. Tufikirie pia kuhusu damu za ndugu zetu waliouliwa kinyama mwezi 29. Tukishafikiria yote hayo, tusikate tamaa, tusimame kulikomboa taifa la Tanganyika. Na kadri tunavyochelewa ndo kadri utekaji utakavyozidi kuendelea. Leo hii naweza nikawa naongea hapa, kesho nisiwepo au nikatekwa. Ukisikia nimetekwa au kasikia nimeuliwa, kuna mambo mawili ya msingi ya kujiuliza au unatakiwa uweze kuyafanya. Si kunililia mimi. Cha kwanza inabidi ufurahie kwa sababu umesababisha mimi nikatekwa. Au unatakiwa uungame kwa kusababisha mimi nikatekwa. Utauliza nimesababishaje au tumesababishaje yule temba kutekwa au wengine kutekwa? Ni kwa namna mbili tu. Jambo la kwanza ni muda. Tunapozidi kuchelewa kutochukua hatua ndo watu wanavyozidi kuuliwa. Na jambo la pili ni pale mtu anapotekwa alafu na sisi tunakaa kimya. Hiyo ndo inapopelekea matukio yote haya yanaendelea, na CCM na genge lake wanapata nguvu ya kufanya haya wanayoyafanya. Ya kwangu ni hayo. Nawashukuruni sana wote na kushukuru kaka Nuruvaz. Nashukuru sana kwa upambanaji wako.
Shukrani sana kaka. Guys, nafikiri tulishasema kwamba ni mwisho na mimi inatakiwa nielekee kazini baada ya kwa hiyo nina masaa 4 tu ya kulala from now. Masaa 4 tunatakiwa niamke saa 10, saa 10:30 kwa ajili ya kwenda kazini. Labda tukubaliane kama kesho tutafungua mapema tuje tukutane hapa. Eh?